Angalia vizuri jamani, Fela kaanza lini kuuza nazi? Kaja kwenye eneo la nazi, la wauza nazi la
Kaanza lini kuuza nazi sokoni Kariakoo?
Yuko ghafla Mkubwa Fela.
Mkubwa Fela. Kwa wauza nazi Fela ana
Kuuza nazi.
Hapa sio kwa mzee Selemani alikuwa
vizimba viwili.
Mzee Selemani.
hapa.
Hapa si alikuwa mzee Pazi hapa.
Mzee Pazi kamuolewa.
Pazi kamuolewa Pazi.
Inakuwaje sasa?
Yuko Nasibu Abduli.
Iko Nasibu Abduli kaanza lini kuuza soko Kariakoo?
Jamani. Kuuza nyanya.
Kuuza nyanya.
Kwa sababu wale sio waligawanyika, wauza nyanya, wauza nazi, wauza karanga, vifaa vya kilimo.
Wauza nazi, wauza karanga wengine. Kilimo, si nini?
Sasa unaenda pale kwenye nyanya, unaenda kukuta kwenye nyanya pale lavalava. Lini sasa?
Yuko pale Lavalava katulia kabisa. Anauza nyanya sasa hivi.
Lavalava tena.
Kumbe kashapenyeza mlungula huku, kapewa vizimba viwili, kimoja cha nyanya, kimoja cha nazi.
Kabadilisha tena basi hao wanapigiwa simu.
Nazi.
Hao wanapigiwa baba tayari.
Vipi bwana, unataka?
Kuna vizimba huku.
Unasemaje?
Lakini kimoja kinahitaji milioni
Nenda.
Milioni.
Nipe 9.
Na huu ni mtaji, unajua ukichukua kama vitatu vinne.
9, mtu wa milioni 10 yake.
Wewe ukichukua
Anataka 10 kabisa.
My friend, meza moja hapa Karume hapa.
Na ile kupiga simu anakupa mchongo kabisa bana, hivi ukienda kuviuza huku tatu tatu.
Nakwambia hivi, wewe unasema tatu. Meza kwenye masoko zinafika mpaka siri soko la Mwananyamala. Meza mpaka milioni 6. Meza mpaka milioni 12.
Wacha bwana wewe.
Mimi bwana najua haya mambo jamani nyinyi.
Hii chumvi jambo hili nimegundua hili haliishi shirika la masoko.
Alishi.
Ala, mimi wewe bwana
Inaingia
Hii ndio
wewe.
halmashauri.
michezo. Alishi pale inaingia wale washauri.
Maana halmashauri.
Ado, hizi nyumba nasikia zinajengwa hizi.
Unakwenda kuangalia mbako ya madiwani kule.
Hii nzito hii.
Maka unajua mambo ya mwisho wa siku, unajua vikao vile vya madiwani, baraza la madiwani lile la jiji
Mimi nakwambia.
Hii
lile. Watu wanapokutana mwe ndani bana, sasa tunafanya bora sokoni kumeshaiva. Sasa
na soko liko chini ya halmashauri ya jiji.
Nilikwambia hapa.
mheshimiwa mwenyekiti, sasa kama limeiva basi wale
Na halmashauri ya jiji si ndio kuna baraza la madiwani?
DCC Dar es Salaam City Council.
unaweza ukamsikia mtu mmoja anakuambia mheshimiwa mwenyekiti, kama limeshaiva basi wale wengine tulishawatawanya kwenye masoko mengine. Kwa hiyo tunafanyaje mheshimiwa mwenyekiti?
Tunafanyaje? Hebu fanya namna.
Fanya namna mheshimiwa mwenyekiti.
Ukishasikia neno hilo limetumika ando, kaa kwa kutulia.
Hii watapewa na utumbo hii.
900 sio mchezo. Sasa jana DC wa Ilala akaenda pale CCM.
We bwana, ndio.
Akasema bwana asante, mmekuja hapa na nini, mmekuja nini, lakini sasa kesho njooni sasa ofisi ya mkuu wa mkoa kule, hamjakosea njia sana. Sawa, ni chama chetu tawala na nini.
Chalamila atakufa mwaka.
Sasa njooni kesho ofisini kwa mkuu wa mkoa kuanzia saa 2 asubuhi ili tuhakikishe haki inapatikana kwa kila mmoja.
Kwa hiyo kama kuna watu wanafanya kazi maeneo ya
Chalamila
Chalamila mwaka wake.
Gongo la Mboto, sijui na maeneo gani, wawai.
Kazini kwa rafiki na kazi.
Kwa sababu
kazini kwa RC wa Dar es Salaam kuna kazi.
watu 900 wakikaa pale, watu
Kwa sababu
Yeye ni migomo tu.
900 wakikaa pale, watu 900 shughuli anayo, njia ile haipitiki.
na nadhani ukimuuliza Chalamila katika kipindi ambacho amekuwa katika mikoa hii, bali mpaka ashakuwa mkuu wa mkoa wa Mbeya, ameshakuwa mkuu wa mkoa wa Mwanza, bali ashakuwa Kagera, anakwambia hapa Dar es Salaam Emberu.
Katika kipindi Embelu
Na hapo picha ni masoko tu anamuua Chalamila.
Masoko tu kwanza, masoko tu. Kaida. Unajua juzi
Ika yako anarudi mara 4.
hawezi kukubali.
juzi
Mgomo wa kwanza wewe umetulia. Anaua hapa.
Juzi alikuwa Ubungo hapo.
soko 2000.
Kariakoo nao tena anarudi tena Kariakoo.
Anarudi tena Kariakoo, anarudi tena. Unajua alirudi Kariakoo kule kwa wafanyabiashara.
Ile mgomo wewe.
Sasa anarudi sokoni sasa.
Hajapoa akakutana na Ubungo.
Kwa mgongo wa macho wao.
Ubungo hajakaa vizuri, anarudishwa tena Kariakoo.
Kariakoo.
Na tunarudi hapo.
Bwana tunarudi.